Unajua ukitaka kujua boma haina baba, kitu ya kwanza kinaendaga ni fence. Fence kisa ondolewa vikingi. Inaanzaga vikingi. Waya inaenda. Waya inakuwa imeanguka chini, lakini sababu inadunga watu inaenda. Dakika ya mwisho mtu anaona hakuna mtu anamuuliza, gate ndio hiyo. Sasa hii Nakuru imebakia gate na ndio inaenda. Wacha tuone. Unajua swali ile umeuliza, mimi nitakujibu kwa Biblia, maana mimi ni bishop.
Ndio Bishop. Women in power. Wanawake katika nyadhifa za uongozi.
Hakuna.
Nakuru inaitwa Nakuru Women, Nakuru Girls.
Nakuru.
Nakuru Girls.
Unajua hakuna watu wajinga kuliko watu ya Nakuru. Tumechanganyikana. Tumechanganyikana. Na nikiongea hivyo naona kama naongea baya sana katika mitandao. Tumechanganyikana.
Ni vile tu watu hawapendi kusikiza ukweli.
Lakini ujue Nakuru watu kuna kitu wanapenda. Kile wao tu wanapenda. Lakini hawapendi kile Mungu anawapa. Hapana. Na ndio umeona Nakuru ndio mambo yote inaanza. Kenya ikianza kuchanganyikiwa inaanza Nakuru.
By the way, kesi mingi sana Nakuru tu.
Very good. Lakini wakati Biblia inasema hivi, mkiniondokea na muondokea, mkinirudia na murudia. Mkiniondokea na muondokea. Tuangalie saa hii. Hii town ilikuwa iwe na sewage. Saa hii iko na sewage. Miaka 5 itaisha, haitakuwa imewekwa. Ni kweli.
Lakini wanaume walikuwa pia hawakufanya.
Lakini walitengeneza na wakaondoa kama magari town. Na vitu zikaingia katika maduka zikawacha kutandazwa hapa nje. Waliweka kwa nini? Alikuwa ameweka kwa nini? Ni kuonyesha alikuwa na mpangilio. Sasa tukisema kitanda itandikwe na wewe uingie useme ondoa hii blanketi na hii mnahitaji Bed cover uondoe kila kitu.
Sheet, bed cover nini?
Alafu uiache hivyo, ni bao tupu. Kuna mtu atalalia.
Atafinyika sana.
Kwa hivyo wewe hukuwa na mattress ya kulete, hukuwa na blanketi, lakini zile siko umeondoa. Si umeona matatu zirudi kwa stage yote?
Yeah, kila kitu iko town.
Sio ni uchafu tayari. Enda tuangalie. Sasa haikai kama town. Inakaa kama kang'oki.
Hiyo ni kumaanisha kwamba tuchukue sasa kwa mfano ya Nakuru kama nyumba ya familia. Inamaanisha baba hayuko.
Kabisa. Hiyo ni 100%.
Na baba anapokosa kuwa, nini inafanyika?
Unajua ukitaka kujua boma haina baba, kitu ya kwanza kinaendaga ni fence. Fence kisa ondolewa vikingi. Inaanzaga vikingi. Waya inaenda. Waya inakuwa imeanguka chini, lakini sababu inadunga watu inaenda. Dakika ya mwisho mtu anaona hakuna mtu anamuuliza, gate ndio hiyo. Sasa hii Nakuru imebakia gate na ndio inaenda. Ndio nasikia hapo imeenda, hiyo imeenda, hiyo imeenda. Kwa hivyo kama hakuna baba, wacha tuangalie na turudi na wewe saa hii. Kulikuwa na mzee Jomo Kenyatta. Alitawala vizuri? Sema ndio. Sababu ni baba.
Alituanzia, alitupatia foundation.
Very good. Wakati ya mazishi yake mpaka wazungu walitoka ng'ambo kuja kwa mazishi ya mzee. Moi akaja miaka 24. Moi wakati aliaga alipelekwa mpaka stadium, watu waone mfalme mzuri alikuwa kwa nchi hii ni mwanaume. Tukuje kwa Mwai Kibaki. Kila mtu alikuwa anaona Mwai, anaona vile anasema mavi ya kuku. Amenyamaza.
Mwanaume.
Wakasema ni mwanaume. Mpaka wale wamechukua uongozi saa hii wanasema huyo mwanaume alifanya kazi. Watoto walisoma bure, lakini saa hii hakuna. Mtalipa, mtajua hamjui.
Chini ya mwanaume saa hii.
Chini ya mwanaume bado. Tukakuja kwa huyu mwingine. Lakini tukiangalia katika ripoti ya Kenyatta, hapo tuangalie, unajua la kurudisha power ya mwanamke.
Mwanamke, yeah.
Wakati wa Kenyatta ni mwanamke gani alikuwa kwa power? Wakati ya Moi ni mwanamke gani alikuwa kwa power?
By the way, ehe.
Wakati ya Kibaki ni mwanamke gani alikuwa kwa power? Wakati Kibaki ameondoka ndiye kumekuja ripoti No, no.
50 50, 30 30 30 50.
Ilikuja my dress My choice, kaa uji uonekane
My choice. Venye unataka.
Unataka.
Na mtu akikuangalia mpeleke kotini.
Hivyo Wanaume wakatoa nguo, wanawake wakatoa nguo. Saa hii tukaanza kuonekana tunatoshana, lakini hatutoshani. Saa hii mwanaume anaweza tokea pale tu apande hivi usiku na msione aibu. Mwanamke akipitia hapa, unaona mtu anamwangalia, lakini anaangalia upande mwingine. Hakuumbwa maumbile yake ikiwa ya uongozi, ni maumbile ya kuongozwa. Na turudi tu kwa mwili, kwa mwili. Sijui kama umewahi kusoma Mwanzo.
Mwanzo nimesoma. Genesis.
Mwanzo inasema wakati Mungu aliona mwanaume hajatosheka, alimsimamishia mwanamke mbele yake wa kumfurahisha. Hiyo ni Mwanzo 2 inasema hivyo. Wacha tuone. Unajua swali ile umeuliza, mimi nitakujibu kwa Biblia, maana mimi ni bishop.
Ndio bishop.
Hebu enda katika Mwanzo, ingia kwa Biblia pale. Kiswali lazima ujibiwe na Biblia ili uone ile laana nilikwambia sasa ikiingia nikimalizia.
Yes. Mwanzo
Mwanzo 2 27.
27. Mwanzo 19, 27 hakuna.
Mwanzo 2:19. Hebu enda 27. 19, no.
19.
Tatu.
Ni tatu.
Tatu.
Mwanzo 3. And unto Adam he said, because thou hast hearkened unto the voice of your wife, and has eaten of the tree of which I commanded you, saying, you shall never eat of it.
Kwa hivyo mwanaume hastahili kusikia sauti ya mwanamke, maana ulisikiliza, mimi sisikii Kiingereza ama ni kweli?
Umesema kabisa.
Sauti ya mke ukakosa kusikiliza sauti, nilikuambia usile. Nimekujibu vizuri?
Cursed is the ground for thy sake, in sorrow shall thou eat of it and all the days.
Kenya imeshikwa na laana hata Nakuru. Nimeongea kweli ama ni uongo?
Imeandikwa.
Si mimi nimeandika, labda mtoe hiyo karatasi. Sababu umesikia sauti ya mwanamke, laana imekushika.
So Nakuru tunalaana.
Kabisa, mmelaanika tayari. Na hapa ndio mnastahili sana kuangalia the coming people, the way we are going. Msiwe mtarudi kwa hiyo kasi.
Bishop, nadhani hatuwezi maliza kuongea.
Lakini umeona Biblia imesema hapo chini, hebu teremka kidogo hapo usikie.
Imesema. Verses 18. Thorns also and thistles shall it bring forth to thee, and thou shalt eat the herb of the field. In the sweat of your face shall you eat bread till you return to the ground where you came from.
Kwa hivyo mwanaume akiongoza, ile jasho anatoa inamtolea chakula ambaye anaweza kula. Mwanamke hatoagi jasho, anatoaga damu. Sijui kama unasikia. Wewe umeuliza swali kwa bishop na mimi ni qualified